Safari hii wamekuja na support nyingine ambayo wanataka kusapoti jambo muhimu muhimu kabisa kabisa. Kama mnavyojua jamani, mazingira ya biashara au mazingira ya uwekezaji yanategemeana sana na namna ambavyo sekta binafsi na sekta ya umma inakaa katika kujadiliana nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Yale maboresho, zile reforms ambazo tunataka zitokee ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya biashara huwa zinatokana na majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo safari hii TradeMark East Africa wamekuja na mradi na project ambayo ni ya kusapoti kitu kinachoitwa kwa Kiingereza public private dialogue. Yaani majadiliano kati ya sekta binafsi na sekta ya binafsi na sekta ya umma. Kitu ambacho TPSF ndio core activity yetu. Hicho ndio ambacho tunakijua sana katika kufanya majadiliano. Sasa tumeona mafanikio makubwa sana ya kufanya majadiliano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Na nyinyi waandishi wa habari mtakubaliana na mimi kwamba mafanikio ya hivi karibuni kabisa makubwa yalitokana na mkutano wa majadiliano kama haya ya ambayo tunasema ni ya sekta binafsi na ya umma yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais tarehe 22 Januari 2019.
Na kimoja ambacho naomba nisisitize, tukiangalia nchi yetu ya Tanzania ukilinganisha na nchi zote za Afrika Mashariki na Kati, sisi ndio wenye fursa kubwa sana ya kijiografia kuliko nchi zote, kwa maana ya kwamba Tanzania kwa ujumla tumepakana na nchi 8, lakini katika hizi nchi 8, nchi 6 hazina mipaka na bahari isipokuwa kupitia Tanzania. Yaani njia yao rahisi zaidi ya kufika mpaka wa kufika kwenye bahari, ambayo ndio kama ambavyo mnafahamu bahari ndio njia kuu ya kusafirisha bidhaa, wanapita Tanzania. Kwa hiyo majadiliano kama haya yanaweza yakajibu swali ya kwamba tufanye nini zaidi kama nchi ili tuweze kuvuna fursa hii ya kijiografia kwenye eneo la usafirishaji, kwenye eneo la logistics, kwenye eneo la sera zetu za biashara, kwenye eneo la kanuni zetu na kwenye eneo la uwekezaji, ili basi nchi hizi zinapokwenda kutafuta bidhaa nje, badala ya kwenda kuzitafuta China, kwenda kuzitafuta Marekani au Ulaya, wanaweza kuja kuzitafuta hapa, hasa ukilinganisha, ukiangalia kwamba pia tunazungumzia kuelekea nchi ya viwanda.